Tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2024 ilikuwa siku ya kihistoria, historia ambayo ilibebwa na uzinduzi wa kitabu kipya kilichosubiriwa kwa hamu katika ulimwengu wa lugha ya alama.
Kitabu cha Theory of Sign Language Interpretation, kwamba hiki ndio kitabu chenyewe kinazungumza hiyo sign language yenyewe.
Kitabu hiki kinaitwa Theory of Sign Language Interpretation, yani nadharia ya ukalimani wa lugha ya alama. Kimeandikwa na ndugu Heri Mohamed Simai, mtaalamu mwenye uzoefu mkubwa katika lugha ya alama.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kitabu ambacho tutakizindua hivi punde ni cha ukalimani wa lugha ya alama, na safari hii tumekileta kwa lugha ya Kiingereza. Na
Hafla hiyo iliyofanyika katika chuo cha mafunzo ya amali Makunduchi, mkoa wa Kusini Unguja, na kuhudhuriwa na watu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mkuu wa kitengo cha saikolojia kutoka chuo cha Zanzibar University, rais wa serikali ya wanafunzi wa chuo kikuu cha taifa cha Zanzibar SUZA, wataalamu wa lugha ya alama pamoja na wana saikolojia.
Kabla ya yote nasema kwamba hiki kitabu rasmi kimezinduliwa. Heri sio kwamba akaiokota tu hii, ameipata kutoka kwa mama yetu mwalimu. Yeye alisomea lugha ya alama. Huyo mama, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa maisha mazuri na mema, alisomea lugha ya alama akaja nayo hapa. Yeye mama yule akafungua akaanza kufundisha watu kidogo kidogo. Yule mama akamkabidhi mwanawe Heri kwamba nakupa hiki kijiti, inshallah kwa uwezo wa Mungu itakuwa kubwa, itakuwa kubwa. Na tunaona kwenye TV sasa hivi hamna shida ya tafsiri kwa wale wenzetu ambao hawasikii. Tutapo review curriculum mwaka huu tunategemea ku review, basi elewa hiyo lugha imo ndani ya curriculum. Hapa ni wale waliokuwa na act, nilitokwa machozi kidogo, walikuwa wananikumbusha enzi hiyo mwaka 93, mimi na yule rafiki yangu. Hili jambo tunaliona kama jepesi jepesi na dogo, lakini jambo hili la lugha ya alama na sasa hivi vinakuja vitabu, ni jambo la msingi sana, ni jambo la msingi kulichukulia nafasi kuweza kuelimisha serikali ijue, wananchi wafahamu kwamba hawa ni wenzetu, ndugu zetu, jamaa zetu. Kama si wewe utakuwa naye kesho kutwa, kama si leo kesho kutwa. Sasa utawasiliana naye. Wanasaikolojia wanahitaji kupata kila kitu ili kuweza kufanya kutoa saikolojia, tiba yao ya kisaikolojia. Wanaweza kukutana na huyu mlemavu, anatakiwa awasiliane naye, naye apate tiba ya kisaikolojia. Kwa hiyo kuanzia mwakani inshallah, hata kama haiko kwenye curriculum, lakini tutakiweka kipengele uje ufundishe ndugu yangu wewe,
Ambacho kitawajumuisha wenzetu ambao mara nyingi wanakuwa wametengeka kwa ajili ndio hivyo, communication zote zinakwenda kwa sauti. Sasa na mtu ukimwangalia huwezi kujua huyu anasikia au hasikii, kwa ajili yuko sawa sana wewe, lakini kukiwako na kitabu kile cha tafsiri kinamsaidia mtu bila hata kuwa na msaidizi pembeni. Asante sana, na pia kitatusaidia na sisi ambao hatujui jua hiyo lugha ya alama, kitatusaidia kuweza kujifunza, na sisi tutajoin vile vile kama join Abdul Fattah, tutakuwa wanafunzi wako.
Kuona wamechukua initiative kubwa kama hii Kuanzisha vitabu na kuhakikisha kwamba kila mtu anauelewa mpana na ana maono mapana ya kuhakikisha anapoenda katika eneo lolote basi anaweza kuwa accommodate mtu mwingine in respect ya zile living disability ambazo alikuwa nazo, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi naomba niwapongeze kwa jambo hilo na niseme haya ni maono mapana, ni maono makubwa na inatia moyo kwa kweli kuona kwamba kuna watu wanaanza kufanya initiative kubwa kuliko tunavyo expect, ni kitu kikubwa sana.
Kwa kuwa ni kitu muhimu kunapokutana na client wenu kuja kuwafanyia saikolojia na kujua lugha hii, kwa sababu tunajua ni kitu siri kinatakiwa katika kutoa psychology kumpa mteja wako. Kwa hiyo tunakukaribisheni sana na Jua Ladha inakukaribisheni sana hapa. Asanteni sana.
Tukileta kitabu hichi kwa lugha ya Kiingereza ni kufungua mawanda sasa vyuo vikuu. Nashukuru sasa vyuo vikuu vyote uwakilishi upo. Tunaye rais wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, nadhani tumemuona, lakini pia tunaye makamu wa rais wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, naomba naye ainuke tuweze kumuona. Nadhani viongozi wote wakuu wa SUZA tunao, na ZU uongozi upo. Naamini hizi taarifa zitafika, na Mheshimiwa Rais wa SUZA umeniomba juu ya ombi ambalo liloniomba, na mimi nakuomba utufikishie hii taaluma ya sign language kuweza kuingia kule SUZA. Kitabu hichi kwa lugha ya Kiingereza ni cha mara ya kwanza hapa Zanzibar, na nimeleta uwakilishi hapa wa vyuo kwamba kopi za kitabu hichi, na nimetoa kopi 1500 za kuanzia. Kopi za kitabu hichi zitaingia katika library zote mbili za SUZA pamoja na ZU, na pia tutafanya mawasiliano kupeleka hata na vyuo vikuu vingine. Pia katika uzinduzi wa kitabu hichi kitakapozinduliwa, ndani yake nitakuwa na kopi tatu za kitabu hichi. Kopi moja itakaa kwa mgeni rasmi, kopi ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba iende kwa Daktari Dr. Hafsa, na kopi ya tatu itakwenda kwa Rais wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, na vipo nyingine nitahakikisha kwamba meza kuu yote baada ya kumaliza shughuli hii watapata kopi moja moja. Pia kuhusu ukalimani wa lugha ya alama na mgawanyiko wa ukalimani. Upo ukalimani katika masuala ya vyuoni au masuala ya kitaaluma. Maana yake iwapo kuna mwanafunzi kiziwi katika darasa, upo hapo wakalimani wanaweza kuja kutoa huduma ya ukalimani. Iwapo kuna kiziwi mgonjwa mahospitalini, yupo ukalimani katika health, masuala ya kiafya na sehemu nyinginezo. Kitabu hicho pia kimezungumzia. Kitabu kimezungumzia kanuni za mkalimani wa lugha ya alama, mkalimani anatakiwa awe vipi na afanye vipi. Kanuni pia kitabu kimezungumzia kuhusu hata katika mazingira ya ukalimani wa lugha ya alama, mkalimani anatakiwa kalimani katika mazingira gani? Kanuni kitabu vile vile hakijaacha kuelezea juu ya aina za ukalimani wa lugha ya alama pamoja na ukalimani wa lugha nyingine. Na katika masuala ya kielimu imeelezea pia majukumu ya ukalimani wa lugha ya alama katika masuala ya kielimu na katika sehemu nyinginezo. Kitabu hichi kina sehemu 7 mpaka 8.
Langu jina Masudi bin Ali,